Asiye na haja na sifa na bahasha, na awaambie ukweli peke yake, alafu afanye maombi, mambo yangekuwa mazuri. Haya unayoona haya, wengine wetu tunayadhibiti. Kuna ile maombi tuliomba hapa na ile tutaomba kesho. Hakuna mtu anajua kile nafanya. Naombea nchi yangu in secret. Yaani ukiangalia dalili, si wote wanaelewa na wengi hawaelewi, and people are happy and there is uncertainty ahead. You don't have attorney general. You don't have commander wa polisi. You don't have cabinet. And the parliament is on recess. Those who understand governance and those who understand spiritual matters understand what I'm saying. Ile kitu anawaambia ni kweli, ni kweli, ni kweli mara tatu. It can only be changed. Na yule mtu aliyemtuma yule, nenda useme waombe. Nenda umwambie huyu aende aombe State House. But I can't go to State House. It has protocols. And the good thing is that all these things are known everywhere. Lakini hiyo inakuja and it can be changed. It cannot be changed in my house. It cannot be changed by you. It can be changed where God said it should be changed. Na naamini nikiongea hivyo nimefanya justice. Ningempuuza kama wakati ule nilimwambia wakinihitaji wataniambia, ingekuwa vibaya. Lakini now I tell you, kuna kitu niliwaambianga hapa alafu nikawaambia it is coming. Now it is very close and very soon. Lakini unaona hii furaha yote mko nayo sasa hii mtakuwa nayo. Nchi ya Kenya hii furaha yote oh. Hamtakuwa nayo. Kutakuwa kimya. Remember niliwaambia, hiyo nikikwambia utajua. Kile ambacho tunaweza kufanya. Kenya iko na wachungaji. Kuna wachungaji wazuri tu. Sidhani kama ni mimi peke yangu. Lakini kuna kile ninachojua, kwa sababu siwezi kuenda State House, napambana nacho. The bad news ni kwamba aliyesema ako very specific. Go to that place and you cannot take yourself there. That's the bad news. Angesema just pray, but when he says go there, how can you go there without invitation? Lakini unakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakwambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui, na ameandika simjui Ezekiel, na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi hajui. Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu. Wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze. Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa Coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sasa hivi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100, amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media, mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni naambia watu, rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni. Kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji, na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa wanasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi? Si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu?
Wachana na polisi. Nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia hapana pastor, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia, pastor, unajua unanitetesha. Nikamwambia I'm sorry, I'm sorry. Ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia pastor, naenda sawa, nenda tu. Lakini huwa namwambia mama, tujifunze kuwa na msamaha. Haya, unaambia watu ABCD inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna. Na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi, hilo imefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba ninala, hiyo nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote, niwasamehe watu wote, sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile haelewi. So unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie, nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini inatakikana? Humility. Nyenyekea tu. Tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual. They are not political. Haya.
Mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa.